Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho Miriam Odemba amecharuka mara tu baada ya zile tetesi za IBRAH kuhusishwa kuwa na mtoto ambaye ameshawahi kuzaa na moja kati ya wasichana ambao huyu bidada ameamua bwana ajitangaze mwenyewe kupitia media tofauti tofauti, na ameshafanya interview nyingi sana akiwa na claim kwamba amezaa na IBRAH, ambapo baada ya interview hizo kusambaa sana ni kwamba Harmonize akaingilia kati ili swala na akasema kwamba IBRAH kama vipi, bora tu kama yule ni mwanae basi ampeleke Konde Gang pale waanze kumhudumia akiwa kama ni mtoto wa IBRAH. Na pia vile vile IBRAH akashauriwa na Harmonize kwamba aende akapime DNA ili aweze kujiridhisha. Sasa baada ya sakata lote hilo ni kwamba IBRAH mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweka posti ambayo inazungumzia swala hili kwa undani zaidi. Ambapo IBRAH mwenyewe ameandika kwamba naam, ujio wa malaika huyu aliye tukuka duniani licha ya Mungu kutimiza sifa yake kubwa ya uumbaji, pia tunaziona neema pamoja na fadhili zake kupitia tabasamu lililowekwa katika uso wa malaika huyu ambaye kila mwenye akili timamu angetamani kuisikia sauti yake ikiita baba au pengine mama. Taarifa zimenifikia kwa sababu mama mzazi au muhusika mkuu amenihusisha na amesema inawezekana mimi ndiye mwenye bahati ya mtende, na nimeona ni posti hapa ili kuondoa dhana ya maneno yanayoendelea mitandaoni au ile hofu ya kwamba pengine naweza kuwa mjinga hadi ikafikia kuitelekeza damu yangu, kitu ambacho hakiwezekani na hakitokuja kuwezekana. Ni wazi kwamba mama mtoto alikuwa rafiki yangu siku za nyuma, hilo halina siri, na ndio maana sikushitushwa sana na hizi taarifa. Kama binadamu wa kawaida nitafuata taratibu zote kushirikiana na uongozi wangu pamoja na familia yangu kujihakikishia kwamba hii kweli ni damu ya Mtwara ili taratibu zingine ziendelee. Itakuwa faraja kubwa kwangu pale vipimo vitakavyosema yes, huyu ni Chinga, maana nitakuwa nimeshapata mwenzangu wa kushirikiana naye katika safari hii ya kitendawili cha dunia. Niwaahidi tu, hata kama ikitokea bahati mbaya vipimo vitaonyesha majibu tofauti na tunayoyatarajia, basi still nitakuwa rafiki bora kwa malaika mtukufu ili na yeye aonje utamu wa dunia bila masimango au kubaguliwa, kwani yeye hahusiki na wala hajui chochote zaidi ya kuzaliwa na anategemea sisi sote tumfanye mwenye furaha. The King of New School Chinga. Ameandika hivyo ye mwenyewe IBRAH kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameambatanisha na picha ya bidada huyu pamoja na picha ya mtoto huyo ambaye anayesemekana kwamba ni wa kwake. Na pia vile vile ukiachana hayo yote, pia vile vile IBRAH bwana ameweka na picha yake hapo pembeni. So baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba kuna vitu vimekuja kulipuka huku ambapo Miriam Odemba akiwa kama inasemekana kwamba Miriam Odemba ndiye mpenzi mpya bwana wa IBRAH, na Miriam Odemba bwana amezungumza mambo hapa. Kuna mambo hapa Miriam Odemba bwana ameyazungumza. Kuna jumbe kadhaa nyingi sana kupitia Insta story yake ambayo ameziweka. Moja wapo inasomeka hivi, ambapo watu wengi sana wamehusisha hizi jumbe za Miriam Odemba na ili sakata zima ambalo linaendelea kwamba IBRAH bwana ana mtoto na mwanamke mwingine, na huku ukiangalia huku Miriam Odemba anadai kwamba yeye na IBRAH sasa hivi ni wapenzi. Sasa Miriam bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba bwana kaka CEO Uchwara ana wivu kinyama, yani ila sema dawa yangu inawaingia mpaka sasa. Nimechukua pointi tatu muhimu, twendeni YouTube mjionee wenyewe. Ameandika hivyo Miriam Odemba, lakini hakuishia hapo, akaandika tena kuna Posti hapa ya ameandika kwamba bwana, tuanze tu na Ibu wa dada Odemba, DNA waachie wakina Uncle Nchumari, afu akamtagia hapo Miriam. Miriam akasema kwamba gharama za kumlipia mkemia wa serikali wanazo, afu akatagi pale mambo hayo, kiki kiki ya DNA amesema hivyo. Alafu kuna mtu hapa akasema kwamba mbona imepoa kama maji ya chumvi, ameuliza hivyo bwana. Lakini kuna kitu kingine hapa kimeandikwa bwana, Kima nitakupa kazi mwaka huu, kazi bila malipo. Okay. Haya, ukiachana hayo yote sasa, ujumbe mmoja kati ya jumbe ndefu sana ambazo ameziandika hapa moja kati ya jumbe ndefu sana ambazo ameziandika hapa Miriam Odemba inasomeka hivi. Ameandika kwamba kaka Sungura, Mr. Kanjanja, shame on you, naomba nitambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia fupi, historia yake fupi. Usishtuke sana ninaposema kwamba nitolee historia yake fupi ukadhani pengine ameshafariki. La hasha, ila yeye ndiyo anayetaka kuwaua wengine kimziki. Je, kwa nini nisiwape historia yake hapa? Nisiwape historia yake? Hapana, mnapaswa kumjua kwa sasa, mfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kanjanja kama nilivyomtaja awali. Mwisho wa movie hii mtamfahamu kwa majina yake ya serikali. Huyo msanii hapo kwenye picha ana sifa kuu nyingi, ila kwa uchache nitazitaja sifa tatu. Moja, ni mshamba wa mapenzi au anaweza kusema, unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Hayo ni maneno ya Miriam Odemba ameyaweka, ameandika mafumbo kweli kweli, lakini ukiwa kama mdau nadhani ukichekecha chekecha kichwa utakuwa unafahamu anazungumzia nini. So akaandika kwamba kwanza sifa zake tatu huyo msanii akasema kwamba kwanza ni limbukeni wa mapenzi, mbili ni limbukeni wa magari, tatu ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake kuu tatu, usisubirie hizo sifa zingine hapa, muda ni mchache sana. Kama unavyojua ninapokuwa Paris mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania ndoto yake ya muziki akiwa hana kitu, akiwa hapa, akiwa kapauka, akiwa amechakaa, akiwa hana sura yenye nuru, yani nisizungumze sana na maanisha akiwa na sura mbaya, sura ya kutisha, nadhani sura ya movie ya Insuka, wote mnakumbuka. Ndo huyo kaka Kanjanja alivyokuwa wakati huo wakati huo asingeweza kupendwa na msichana na demu yoyote, hata beki tatu wa kutoka Iringa asingeshoboka naye. By then alikuwa na sura personal sana. Mnielewe vizuri hapa, alikuwa na sura personal, unaweza ukaongezea kwamba alikuwa na sura strong. Anyway, kaka mmoja akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura still iko too personal baada ya hapo. Mambo hayo. Watu wanadai kwamba bwana huyu ni Miriam Odemba ameandika hapo kwa mafumbo, lakini pale juu ameweka kiemoji fulani hivi ambapo amesema kwamba kuna msanii amemuita kaka Kanjanja, lakini pia vile vile katika Insta story yake iliyopita aliandika kwamba CEO Uchwara, mshamba wa mapenzi, limbukeni wa magari. Akamalizia tena kwamba ni limbukeni wa lugha. Bwana, sasa hapa watu wameona kama vile hapa alikuwa anamtagi hapa kama vile watu wameona kwamba alikuwa anamsema Harmonize, kwa sababu katika swala la lugha kuandika, Harmonize amekuwa akikosea kosea sana kuandika spelling, amekuwa akinunua magari, amekuwa akimlilia msichana ambaye ni Kajala, ambapo zote hizi zinaonyesha kwamba Odemba alikuwa anamtupia madongo Harmonize kwamba ni mshamba wa mapenzi, mshamba wa magari na limbukeni wa lugha. Lakini huku mwishoni akasema kwamba kuna mtu alimsaidia Mpaka sasa hivi amefikia alipo, lakini bado sura yake ipo too personal. So yani mbaya. Hapa inaonekana kabisa kwamba watu wengi sana wameshaanza kuspeculate kwamba hii bwana ni Harmonize anatupiwa vidongo na Miriam Odemba, na hii yote watu wamesema kwamba inatokana na issue ya Odemba na IBRAH. Watu wanadai kwamba hii bwana ni kutokana na issue ya Odemba na IBRAH, yani Harmonize kama vile ameanza kusema kwamba IBRAH ana mtoto na anatakiwa alelewe, wamlee na vitu vingine kama hivyo, ukizingatia kwa sasa hivi IBRAH yuko katika mahusiano, inasemekana kwamba yuko katika mahusiano na Odemba, kitu ambacho kimemtibua Odemba na amemvaa Harmonize. So maongezi hapa ni mengi, ngoja tuendelee hivyo hivyo chapchapu nisikuchoshe. Amesema kwamba bwana sura mbaya na ya kutisha, nadhani sura ya movie ya Insuka. Okay, hayo ndo maneno ambayo alishayazungumzia hapo awali. So ujumbe huu ni mrefu kweli kweli. Lakini akaendelea hapa akasema kwamba mnaikumbuka ndo huyo kaka Kanjanja alivyokuwa wakati huo asingeweza. Okay, hapa ameelezea hiyo issue ya begi tatu na nini, lakini kuna muda hapa amesema kwamba bwana kijana akaendelea na maisha yake. Inasikitisha, kijana huyo huyo alishikwa mkono. Hataki msanii wa karibu yake ainuliwe. Maneno hayo, kijana huyo huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake ainuliwe, akihofia kwamba huyo msanii atamuoutshine yeye. Hivyo chochote msanii huyo kinachompa mileage bosi wake anaiwekea vikwazo. Hayo ni maneno ya Miriam Odemba kwenda kwa Harmonize moja kwa moja, hamna haja ya kurun across the bush hapa. Akasema kwamba shame on you kaka Kanjanja, na huyo huyo msanii anayoishi kwa wasanii wake. Ndo hayo aliyokuwa okay. Akaendelea hapa, kuna maneno mengine siwezi kuyasema. Okay. Akaendelea hapa kusema kwamba wakati sahihi, ila huyu ni kama shetani tu anayejifanya malaika. Bosi anawaonea wivu wasanii wake mwenyewe. Bosi anayeingilia mambo binafsi ya wasanii wake kwa kufikiria kwamba anapofanya kazi na msanii basi wanatitriana kama familia badala ya kutritiana kama wafanyabiashara. Inashangaza sana, na niseme tu kwamba Kanjanja, shame on you. Na kwa leo niishie hapa. Hii ni part 1. Naomba mnifikishie huu ujumbe kwa kaka Sungura almaarufu kama Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, acha niende kwenye ibada. Series itaendelea, stay connected na Miriam Odemba. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na ku replay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.